Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa mtaa na kata na kijiji cha Kamachumu, shekhe wa wilaya, shekhe wa mtaa, shekhe wa tarafa, shekhe wa kata, mashekhe, maimamu mbalimbali, watoto wakubwa, wa mama, wa baba, hamujambo? Mwasiba mtaa, mwagumu, mwakora muno. Usifanye mchezo sasa, wiki moja hiyo lazima tuokote okote kidogo. Ndugu zangu, nina furaha leo, nina furaha. Na kwa nini nisiwe na furaha? Leo tumekusanyika, tumekutana ndani ya viwanja hivi, si kwa ajili ya kusikiliza kampeni za siasa, si kwa ajili ya kusikiliza miziki wala nyimbo. Tumekutana kwa ajili ya kukumbushana mambo yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Mpaka mashekhe wote wakati wanazungumza, kila nikitizama, mashallah, kushotoni kwangu wa baba wamejaa, kuliani kwangu wa mama wamejaa, na huku nyuma viongozi, mashekhe, maimamu mbalimbali wamejaa. Nikawa ninajiuliza nasaha gani nizitoe kwa Waislamu wa Kamachumu? Lakini Allah amenikumbusha aya katika aya za Qur'ani tukufu katika sura ya 98 aya ya 5, Suratu Al-Bayyinah, aya ambayo ni maarufu mno, ambapo ndani ya aya hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza na anatuelekeza miongoni mwa amri zake alizotuamrisha. Ni pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisin wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakah wa dhalika dinul qayyima. Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allaha, na wala hawakuamrishwa isipokuwa tu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ni amri ya kwanza ya Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni amri ya ibada. Na katika Suratul Baqara, miito ya Allah, ukitazama wito wa kwanza kabisa, wito wa kwanza kabisa, awwalu nidaa nada Allahu ta'ala ibadahu, wito wa kwanza kabisa ambayo Allah amewaita waja wake ni pale aliposema ya ayuhan nasu i'budu llaha, enyi watu muabudini Allah Mola wenu mmoja ambaye hajazaa na hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Agizo la kwanza kabisa la Mola kwa waja wake ni kumwabudu, ndugu zangu. Na ibada maana yake ni nini? Wanawachuoni wanatuambia al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ibada ni jina iliyokusanya kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia. Miongoni mwa ibada as-sala, kusimamisha sala tano. Miongoni mwa ibada as-siyam, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa ibada az-zaka, kutoa zaka. Miongoni mwa ibada al-hajju, kwenda kuhiji Makka. Miongoni mwa ibada ad-dua, kumwomba Allah peke yake. Miongoni mwa ibada at-tawakkul, kumtegemea Allah peke yake. Miongoni mwa ibada al-isti'ana, kumtaka msaada Allah peke yake. Miongoni mwa ibada al-istighatha, kumtaka Allah uokovu na kinga peke yake. Ibada ni pana sana ndugu zangu. Allah anatufahamisha katika sura hiyo, anasema wama umiru, wala hawakuamrishwa juu ya jambo lolote lile isipokuwa tu juu ya jambo moja, illa liyabudu Allah, isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Tena mukhlisina, kwa utakaso, kwa ikhlasi, kwa kumkusudia peke yake. Lahuddin, kwani yeye peke yake ndiye mwenye dini. Hunafaa, wawe mbali kabisa na ushirikina na shirki, wawe waliotakasika, ibada zao ziwe zilizotakasika, kila kitu chao waitakase kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akasema wayuqimu salah, na wameamrishwa wasimamishe sala tano. Wayutu zakah, na wameamrishwa kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyimah, na huo ndio mfumo mzuri sahihi ulio sawa sawa, na hiyo ndiyo dini iliyo sahihi na iliyo sawa sawa. Ndugu zangu, katika suratu Adh-Dhariyat Allah anaeleza miongoni mwa viumbe wake ambao amewaumba na kuwalazimisha wamwabudie. Anasema katika aya iliyo maarufu katika suratu Adh-Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wama khalaqtu al-jinna wal insa, wala sikuumba majini na wanadamu, illa liya'budun. Istithnai inakuja, isipokuwa tu nimewaumbia jambo moja, waniabudie mie peke yangu. Tukizingatia aya hii ndugu zangu, Allah anasema sikuumba majini na wanadamu. Kati ya majini na wanadamu ni wepi ambao Allah amewatanguliza katika aya hii? Mupo? Mnanielewa? Au niongee kihaya maanake nakijua? Ha? Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mie. Kati ya majini na wanadamu nani aliyoanza kuwataja? Sikuumba majini na wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu majini wameanza kuumbwa kabla ya wanadamu. Majini na wanadamu wameumbiwa ibada. Kisha Allah akasema, ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Maana baadhi ya watu, baadhi ya waja wanadhani tunapomwabudia Mola, Mola anafaidika sana. Kumbe Mola ibada zetu hazimzidishi chochote, tukimwabudia hatumzidishi chochote katika ufalme wake, tusipomwabudia hatumpunguzii chochote katika ufalme wake. Kama hivi ndivyo ilivyo, kwa nini basi atuagize tumwabudie? Katuagiza tumwabudie ili apate kutupima nani na nani katika sisi ni wanyenyekevu, nani na nani katika sisi ni waelevu, nani na nani katika sisi ni watiifu, nani na nani katika sisi ni wasikivu, nani na nani katika sisi wenye kuheshimu amri yake, wenye kutekeleza maagizo yake. Ndugu zangu, wangapi katika sisi wanaopenda Allah wakunjulie riziki zao, wawe wanapata riziki tena bila ya hisabu, tena wawe matajiri wakubwa? Wangapi? Kama chumi inaonekana kuna watu hawataki kabisa mali eh? Kina mama wenyewe hamtaki Mungu awafungulie milango riziki, mkawa riziki bila ya hisabu manake. Wanawake wamewashinda wanaume. Wanaume nyinyi si ndio hamtaki riziki? Wanawachuoni wanasema anayetaka Mola amruzuku bila ya hisabu, tena kwa uwepesi wa hali ya juu, atekeleze tu agizo lake la kumwabudia. Yeye anasema katika hadithul Qudsi, mja wangu wewe unataka na mimi ninataka, na ujue ya kuwa hakuna kitakachokuwa isipokuwa kile ninachokitaka. Ukinitekelezea yale ninayoyataka, nami nitakufanyia uwepesi yale unayoyataka. Na ukipinga ukawa mzito na mgumu wa kunitekelezea yale ninayoyataka, nami nitakupa taabu juu ya yale unayoyataka, na ujue wazi ya kuwa haiwi isipokuwa kile ninachokitaka. Ndugu zangu, ibada ni muhimu sana, na ndio maana katika Uislamu kuna misemo miwili, kuna Waislamu na waumini. Sawa? Kuna Muslim na mu'min. Tathmini inaonyesha Waislamu tuko wengi, lakini waumini tuko wachache. Walioamini wakatekeleza maagizo, amri za Allah, wakamnyenyekea Allah, wakamsujudia Allah, wakamuomba Allah, wakamtegemea Allah ni wachache. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuwa nguzo za Uislamu ziko ngapi? Tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nguzo ya pili kusimamisha sala tano. Nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nguzo ya tano kuenda kuhiji Maka. Hizi nguzo tano Allah alipozileta kwetu kupitia kwa mtume wetu Muhammad, alileta aya tu iliyoagiza tufunge, akaleta aya iliyotuagiza tuhiji, akaleta aya iliyotuagiza tutoe zaka. Lakini Allah alipotaka kuleta amri na agizo la kuswali sala tano, aliona Isipite kwa Jibril, bali ampelekee mtume usafiri maalumu unaojulikana kwa jina la Buraq katika safari ya mtume wetu Muhammad, safari ya kimataifa, safari ambayo hakuna kiumbe duniani aliwahi kuisafiri isipokuwa mtume wetu Muhammad, safari ya Isra na Miraj. Alitoka pale Makka akapandishwa mnyama anaitwa Buraq, akapelekwa Palestina, akawaswalisha mitume na manabii wenzake pale katika Masjidul Aqsa rakaa mbili kama imamu. Baada ya hapo akatangulizwa kwenda mbinguni kumsubiri waende wampokee, alafu na yeye akaletewa chombo maalum ya kumtoa pale Palestine, Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, amepelekwa mpaka mbingu ya saba. Kutoka katika mbingu kwenda katika mbingu nyingine ni mwendo wa miaka mia ngapi? 500. Mbingu ziko ngapi? 500 mara saba ngapi? 3500. Mwendo wa miaka 3500 mtume wetu anaondoka baada ya sala ya Ishai, anarudi kabla sala ya alfajiri. Kapasua mbingu ya kwanza, kakutana na baba yetu Adam, akapasua mbingu ya pili, akakutana na Nabii Isa alayhi salam, akaenda hivyo hivyo ya tatu, Nabii Yusufu, ya nne Nabii nani? Nabii Idrisa, kaenda mpaka mbingu ya saba katika arshi ya Allah, na akaanguka kifudifudi kumsujudia Allah, na anamwambia nimekuitika we Mola wangu, umeniita, uniambie umeniitia nini, japokuwa hajamuona, hakumuona, kasikia sauti yake. Allah anamwambia Muhammadi, kila nabii nimempa agizo la ibada, sala. Sasa wewe nimekuita nikupe amana, nikupe mzigo, nikupe dhamana, nikupe ibada. Chukua sala 50 wewe na umma wako mkaswali sala 50. Ndugu zangu, hapo awali sala mtume alipofaradhishiwa zilikuwa sala ngapi? Sala 50. Mtume akazipokea, hawezi kubisha amri ya Mola wake. Alipoteremka anakuja na sala 50, kakutana na nabii nani? Nabii Musa. Akamwambia, ewe Muhammad, Mola amekuitia nini? Mbona peke yako umepewa ofa maalum ya kwenda kuonana naye kabla hujafa? Anasema amenikabidhi sala 50 mimi na umma wangu, sala 50. Akamwambia, sikiliza Muhammadi, we ndugu yangu, sala 50 hakuna atakayeweza kuswali katika wafasi wako, katika umma wako. Sasa nifanyeje? Mtume anasema rudi kwa Mola, mwambie akupunguzie. Akarudi tena juu kule, ya Rabbi, sala 50 mzigo mkubwa, ataswali vipi hawa? Mara ngapi ataswali? Mara 50. Akasema Allah, nimekupunguzia 10, zimebaki ngapi? Karudi nazo. Musa akamwambia, he, kipi kilichojiri? Akamwambia kanipunguzia 10. Akamwambia 40 nyingi. Muhammad, rudi tena kamwombe akupunguzie, umma wako atakwenda motoni, hawatoweza kuswali. Karudi hivyo hivyo, akapunguziwa 10, 10, 10 mpaka mwisho. Allah akamwambia Muhammad, khamsun fil amali wa khamsuna fil ajri. Ewe Muhammad, basi nitazifanya kuwa sala ngapi? 5 tu, lakini atakayesali sala 5 nitamwandikia malipo kama kaswali sala 50. Leo Waislamu tumekuwa wazito wa kuswali sala 5. Tumekuwa mashallah mahodari wa kujenga misikiti mizuri mizuri mikubwa mikubwa, lakini misikiti yetu baadhi ya maeneo hata Ijumaa misikiti haijai. Mpaka unajiuliza kama Chumo hamna Waislamu, Inshamba hakuna Waislamu, Kishanda hakuna Waislamu, unaambiwa wako wengi sana. Sasa mbona hawaswali? Naambia shekhe, wanaswali Ijumaa hadi Ijumaa au Ramadhani hadi Ramadhani. Uislamu wa kuswali kwa wiki mara moja si Uislamu sahihi.
Uislamu wa kuswali kwa mwaka mara moja si Uislamu sahihi. Wewe kwa siku unakula mara ngapi? Enyi wanangu, naambia mwanangu, wewe niambie kwa siku unakula mara ngapi? Kikawaida kawaida tu. Hebu semeni. Mara ngapi unakula kwa siku? Mara tatu, eh? Asubuhi, mchana na jioni. Na Mungu naye akigoma akisema na mimi natoa chakula mara moja kwa siku au kwa wiki mara moja, na mimi nakupeni riziki Ijumaa hadi Ijumaa, si tutakufa wote? Jamani, ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, akutekelezee shida zako, na wewe tekeleza amri zake. Na amri kuu ya Allah ni kusimamisha sala tano. Sikiliza anasemaje Mtume katika hadithi iliyo sahihi: alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni kusimamisha sala tano. Asiye swali sala tano huyo amekufuru. Asiye swali siku ya Kiyama Allah atamwambia haya, leo nisujudie. Duniani ulikuwa we mbishi, mjeuri, kiburi, unakataa kuswali. Atashindwa. Yauma yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Ataambiwa njoo, wewe ulikuwa mbishi sana duniani, mashekhe wamesema wewe kuswali kuswali hutaki wewe, na mpaka unakufa hujaniswalia mimi. Leo simama uswali hapa, Mola anakwambia. Viungo vitakataa. Mungu anaiambia viungo kataa, vinakuwa kama sanamu. Ukitaka kupinda kurukuu huwezi, kusujudu huwezi. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Duniani walikuwa wakiombwa, wakilinganiwa wamsujudie Allah, wasali sala tano, wali hali ya kuwa walikuwa ni wazima wa afya, lakini walikuwa hawataki. Na ndio maana akhera leo viungo vitakataa, vitawasaliti, vitakataa kuswali. Ndugu zangu, as-salatu hiya ummul ibadat, sala ndiyo mama ya ibada yote. Na suali la kwanza leo ukifa tu, suali la kwanza ambalo utaulizwa mbele ya Mungu ni sala. Kama ulikuwa usali umekwenda na maji babangu. Kama ulikuwa uswali umekwenda na maji mamangu. Na Allah ameandaa moto maalum special kabisa kwa wasioswali. Fi jannati yatasaalun anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Siku hiyo ya Kiyama watakapofufuliwa waja wa motoni wakapelekwa motoni. Ya Rabbi, tunakuomba tuepushe na moto wa Jahannam. Wa peponi wakapelekwa peponi. Ya Rabbi, turuzuku pepo ya Firdausi siku ya mwisho. Kisha kila aliyeingia motoni ataambiwa, e bwana we, vipi mbona uko motoni unaungua? Watakuwa wakweli, watasema lam naku minal musallin. Kilichonifanya leo mimi niingie motoni, duniani nilikuwa mbishi, kila nikiambiwa kuswali mimi sitaki, sikuwa miongoni mwa wenye kuswali. Mimi nimepatapo kumsikia mtu Dar es Salaam, jiji la gharama, kuna mtu anahimizwa aswali. Bwana swali bwana, kuna moto ndugu yangu. Wallahi sisemi uongo, Mungu ananishuhudia. Kathubutu kusema, sikiliza bwana, kila siku swali, moto anakusubiri. Mimi nasemaje? Wewe swali uende peponi. Na nukuu maneno haya ya wajeuri hawa, swali uingie peponi, alafu huko peponi kwenu mkishakuwa na mahindi msije kutuomba moto huko motoni. Wallahi Waislamu, kuna Waislamu majeuri wanaongea maneno kama hayo. Yeye anadhani peponi kama huko sisi tunapata shida. Peponi kila kitu kiko special kimeandaliwa. Peponi kina mama hampiki nyinyi, hamna kupika tena. Peponi hakuna kuswali.
Peponi hakuna kufanya chochote. Peponi ni kustarehe tu, ni kula kila unachokitaka unakula. Lakini hata mkulima hapa, si kuna wakulima pia shekh? Hata mkulima huwezi kuvuna kabla ya kupanda. Na hapa duniani, ya dunia mazraatu al-akhirah, dunia ndio jamani shamba la akhera. Tupande hapa tufanye mema ili tukavune siku hiyo tuone sura ya Mtume Muhammad. Maana kuna watu mtume hawatamuona jamani, atahangaika kwenye uwanja wa Kiyama. Muhammad ibn Abdullah, mtu mkubwa sana huyo bwana, ni sayyidul khalqi wa habibul haq, ni bwana wa viumbe na ni kipenzi wa haki kabisa. Mtume pekee atakayetamba katika uwanja wa Kiyama. Jua litasogezwa karibia maili moja hivi, ukifanya hivi unagusa jua. Watu wote tutafufuliwa, hatuna nguo hata moja, uchi wa nyama, hatuna viatu, tunapigwa na jua ya Allah. Waja wote wanakwenda kwa Nabii Adam, bana wewe ndio Nabii Adam, nabii wa kwanza, na wewe ndio baba yetu, tuombee kwa Mungu atufanye wepesi ili jua, tunakufa kwa jua sie. Adam anasema mie sitaki. Mola leo kakasirika, sijapatapo kumuona kama alivyokasirika leo. Mimi mwenyewe nina kesi, kaniambia usile tunda, nimekula tunda na wasiwasi, japo kasamehewa. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Na maneno, nendeni kwa nabii nani? Kila nabii anasema mimi siwezi. Mwisho wataambiwa nendeni kwa Mtume Muhammad. Mtume ikifika anasema ana laha wa hiya lia, mie ndio leo nipo kwa hili, twendeni. Mamilioni, mabilioni, matilioni ya viumbe, kabila zote, mataifa yote yatakuwa chini ya Mtume Muhammad, nyuma ya Mtume Muhammad. Atakwenda katika arshi ya Allah, atasujudu na atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi adhabu na mateso ya jua, na Allah atamsikiliza. Kwa hivyo ndugu zangu, tusifanye mchezo kabisa. Wallahi, kama hatusimamishi sala tano, hatuna kheri na hatuna faida. Tujitahidi jamani, tuswali sala tano. Tumeletwa duniani jamani kwa ajili ya kumwabudia Mola wetu mmoja. Dini yetu ya Kiislamu iko wazi sana. Imani yetu ya Kiislamu inatuambia hivi: Mola ni mmoja, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote. Dini yetu ya Kiislamu inakubali manabii na mitume wote. Musa ni nabii wa Mungu, ameteremshiwa kitabu cha Taurati kwa wana wa Israeli. Isa ambaye ni Yesu ni nabii wa Mungu, ametumwa kwa wana wa Israeli na ameteremshiwa kitabu kinaitwa Injil. Na mama yake anaitwa Bibi Maryam, mwanamke mtakatifu kuliko wanawake wote, na alikuwa ni bikra, hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Allah ndo kamwezesha na kamjalia, amebeba ujauzito pasina kuonana na mwanaume. Hayo yameandikwa kwenye Qurani tukufu. Uislamu ni dini ya kimataifa. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki, dini ya sawasawa mbele ya Allah ni ya Kiislamu. Uislamu unakataa sie kumwomba isipokuwa Mungu peke yake. Masheikh wataniambia hapa, ukiwa na shida pia tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rais wa manabii na mitume, ni imamu wa manabii na mitume, ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote, ndiyo kipenzi pekee cha Allah. Lakini ukiwa na shida pia tunaambiwa tusimwombe yeye, tumwombe Mungu mmoja. Ndio dini yetu ilivyotuagiza. Na Mtume alimwambia Abdullah ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billah. Ewe Ibn Abbas, ukiomba muombe Allah peke yake, na ukitaka msaada mtake Allah msaada peke yake. Naeleweka Waislamu eh? Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu unatutaka tuwahurumie viumbe wote wa Mungu. Nakupa mfano mmoja. Kuna hadithi sahihi imekuja, dakhalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ardi. Kuna mwanamke zama zilizopita amepelekwa motoni kwa ajili ya paka. Kwa nini? Alikuwa na paka wake anamfuga mwenyewe.
kwa ajili ya kumshughulikia panya. Siku hiyo panya wameleta kero sana. Mama yule sio amekwenda shambani, sio amekwenda wapi, kamchukua paka akamfungia chumbani kwamba akitokea panya tu mtafune. Alafu katoka asubuhi karudi jioni, kamkuta paka wake amekufa kwa njaa. Hakumwachia akatafute chakula, hakumwachia chakula pia ili akisikia njaa apate kula. Kwa kumuua paka, mnyama tu paka, mnyama ambaye thamani yake si sawa na thamani ya mwanadamu, Uislamu umemhukumu yule mwanamke kapelekwa motoni. Kwa nini umemkosea kiumbe na umekata roho ya kiumbe? Asitudanganye mtu akasema Uislamu ni dini ya ukatili, Uislamu dini ya ugaidi. Si kweli. Watu tu, viumbe tu wanachafua Uislamu, na pengine na sie baadhi yetu tunachafua Uislamu wetu, lakini Uislamu wetu uko sawa sawa kabisa. Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya utulivu, Uislamu ni dini ya kuishi na watu kwa uwema. Uislamu unatuambia hata Wakristo tuishi nao kwa uwema. Kama ni jirani yako, mpe chumvi, mpe mchuzi, mpe wali, mpe maji akiwa na shida, uwe wa kwanza wewe kumsaidia shida yake. Ndio dini yetu imetuambia hivyo, dini ambayo haikuacha kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitu katika Qur'ani, anasema Allah. Lakini pia Uislamu ni dini ya tabia, tabia njema. Inamtaka Muislamu awe mkweli. Kusema uongo ni dhambi, ndugu zangu. Mtume anasema innal kadhiba yahdi ila alfujuri, uongo unampeleka mtu katika njia mbaya, katika njia iliyokuwa ovu. Wa innal fujura yahdi ila nnari, na hiyo njia mbaya humpeleka mtu motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Na ikiwa mtu hatoacha kusema tabia ya uongo na akaishi hivyo kiuongo uongo, basi huko kwa Mungu jina lake litafutwa, ataitwa fulani msema uongo. Uislamu ni dini ya uaminifu, tuwe waaminifu. Leo Waislamu wa sasa hivi isipokuwa wachache, mpe tu mtu mzigo wako wa shilingi 10,000, bana nihifadhie hii, nitakuja baada ya siku mbili kuifuata. 10,000 itatiwa ndani, italiwa. Ukienda, oh, samahani, unajua nilipata shida, nimeitumia. Tulikubaliana utumie pesa yangu. Dini hapa iko wapi? Muislamu lazima uwe mwaminifu, lazima uwe mkweli, lazima uwe mwadilifu, lazima uwe mcha Mungu, lazima uwe mwenye huruma kwa viumbe wenzio, lazima uwe mpole. Tabia zote njema Muislamu atakiwa kujipamba nazo, kwa sababu kama tulivyotangulia hapo awali kusema ibada ni jina iliyokusanya kila anachokipenda Allah na anachokiridhia, minal af'ali wal aqwali. Kuna ibada ya vitendo na kuna ibada ya maneno. Hapa tulipo tumekusanyika, tupo katika ibada, tunakumbushana maneno ya Mola wetu. Tuwe wacha Mungu jamani, tuwe wenye kushika dini jamani. Dunia imeshakwisha ndugu zangu, akhera imeshawadia. Alama zote za kiyama alizotueleza mtume wetu Muhammad zimekwisha dhihiri. Mnasubiri nini tena? Tukae mkao wa kula jamani, siku yoyote tunaondoka duniani sisi, na maisha bora ni maisha ya akhera. Wa idha raaita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal aisha aishu al-akhirah. Ukiona mapambo ya kidunia sema ewe Allah, maisha bora ni maisha ya akhera. Ndugu zangu wa Kamachumu, nilikuwa nikipasikia sana kijiji hiki nilipokuwa niko huko Dar es Salaam, lakini Allah leo amenijalia kufika. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amewapendelea nyie Waislamu wa Tanzania wa mkoa huu wa Kagera, hasa mkoa huu wa wilaya hii ya Muleba ambayo nimetembelea. Aje leo mzungu Mwarabu ambaye hajawahi kufika hapa Tanzania, aje aone hali ya hewa hivi, baridi, hali ya hewa nzuri. Huku tunaangalia migomba ya ndizi, huku kuna miti mizuri, majani yana neema. Mnaishi katika neema kubwa sana, na mtaulizwa na Allah juu ya neema hii ambayo mnaishi ndani yake. Lakini pia mimi binafsi Nimekuwa ni mwenye kufurahi mara kwa mara nikipata habari zenu na maelezo yenu kutoka kwa mashehe zenu na viongozi wenu. Mfano, tulipokuwa wilaya ya Muleba, serikali imetaka kuonana na sisi. DC, mkuu wa wilaya ya Muleba, kwa kweli mimi binafsi nimempenda sana. Ni kiongozi anaonekana mchangamfu, mcheshi, anapenda wageni, katupokea vizuri na si Muislamu wenzetu. Ndio uone kwamba sisi ni Watanzania wote ni kitu kimoja. Sisi baba yetu ni Adam na mama yetu ni nani? Katupa heshima sana, katupokea, katutoa mpaka nje. Nikasema kweli huku watu bana wako vizuri. Na sasa hivi kwa mujibu wa maelezo hapa tulipo tayari tuna jeshi la polisi limetuzunguka na linalinda hali yetu na mkutano wetu huu. Lakini pia kuna kitu kingine kilichonifurahisha sana katika mkoa wenu huu, hasa katika wilaya hii ambayo nimeitembelea Muleba. Waislamu taasisi kadhaa zimeungana. Kila napokwenda napokelewa na taasisi zote. Anasimama mtu anatambulishwa, huyu bwana, huyu ni shekhe wa taasisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, anakaa kitako. Huyu ni shekhe wa taasisi ya Waislamu ya Istiqama, anakaa kitako. Huyu ni shekhe wa taasisi ya Waislamu Ansari Sunna, anasimama anakaa kitako. Nimekuja kuona taasisi nyingine, huyu ni kiongozi wa Ijumaa na Adhuhuri.
Takbir.
Japo kwa kule kwetu Dar es Salaam haya hayapo, lakini ndio Waislamu sote sie. Sote ni nani? Waislamu. Usimtoe Muislamu kwenye Uislamu bana. Chonde chonde. Msiwe kama huko mjini kwetu, balaa tupo, jua kali sana, mtihani mtupu, sio wenyewe tunakufurushana. Mtu haoni tabu kusema sheikh fulani kafiri. Kafiri neno kubwa sana, unajua hilo. Neno zito sana. Mtume anasema anayemwita mwenzie kafiri, lile neno la kafiri linazunguka kwenda kumwangalia, kweli kafiri, kuna sehemu kamkufuru Mungu. Likimkuta maskini ya Mungu ni chuki binafsi tu, hana ubaya. Ukafiri unamrudia yule yule aliyosema kafiri. Mimi naamini tukishakuwa ni madhehebu mawili matatu, taasisi mbili tatu nne, tutatofautiana tu katika baadhi ya mambo madogo madogo kwenye fiqhi na vitu kama hivyo. Kama mtaona ni kero sana kutofautiana, mnataka kila kitu tuwe pamoja, basi mkae mkaeleweshane, sio mgombane. Naeleweka Waislamu eh? Huu mmoja unanifurahisha na ninawatabiria Mwenyezi Mungu ajalie hivyo, baada ya muda mfupi mkoa huu wa Kagera na wilaya zake zote zitakuwa zina maendeleo makubwa sana ya Kiislamu. Msibaguane ndugu zangu, Uislamu sio dini ya ubaguzi. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Enyi watu, hakika sie tumekuumbeni kutokana na mwanaume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa raia mbalimbali, mataifa mbalimbali, kabila mbalimbali, lengo mpate kufahamiana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Qur'ani tukufu inasema aliye bora mbele ya Allah katika nyinyi ni yule ambaye ni mcha Mungu sana kuliko mwingine. Allah anaangalia ucha Mungu. Kwa hivyo jamani, jitahidini. Niombe huu wingi wenu muwe mnajaza misikiti jamani, sala tano. Afadhali kina mama, hadithi za Mtume zinaonyesha wao ni bora waswali wapi? Nyumbani. Akitaka kuja kuswali msikitini kwa ruhusa ya mumewe sio dhambi, lakini bora aswali nyumbani. Lakini sie kina baba jamani, tuswali. Ikiwa muda wote wewe unafuga tu, unalima tu, basi itakuwa ni mtihani. Huyo anayekujalia riziki atakasirika, akikasirika ndio utakosa baraka kwenye shamba lako. Swala naye ni muhimu mno jamani. Wewe swali sala tano tu, alafu ona Mungu atakavyokutazama kwa jicho la huruma. Ndugu zangu, kwa umoja wenu, kwa mshikamano wenu, kwa mapenzi yenu yaliyo baina yenu, hakika imetufurahisha sana, na tumekuwa ni watu ambao tunasubiri tuturudi majumbani mwetu Dar es Salaam ili twende tukawaeleze wenzetu tuliyoyaona maajabu katika yale maajabu yaliyo mazuri Ya Waislamu wa mkoa huu wa Kagera. Nilifuatwa na shekhe wa mtaa. Yuko wapi shekhe wa mtaa? Shekhe alisikia kwamba leo nimesema ratiba yetu imetubana sana, na kwa hivyo tukishamaliza muhadhara tunatakiwa kwenda kulala Bukoba. Akanifuata akanibembeleza, akaniambia mtaa wangu nataka upate heshima shekhe, kwa walau kulala siku moja, nyumba mzima tumekuachieni, tumeacha na ulinzi kabisa wa kuwalinda kama labda mnaogopa. Tukakaa tukafikiri, tukasema hapana, watu wote wamefurahi kwa ujio wetu. Au hamjafurahi jamani? Mashekhe hapa mpaka shekhe wa Izigo nafikiri mwenyewe hapa na furaha tupu, maskini Mungu anahangaika na sisi toka majuzi, yani muda wote anabembeleza na mimi raia wangu wa Izigo Tukamwambia shekhe, umepata. Tunataka Waislamu wote wafurahi, mtuombee dua tu Mungu atukubali, akubali na kazi yetu tunayoifanya. Atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atupambe kwa afya na siha njema, atuepushe na maadui na mahasidi. Kila anayetutazama kwa jicho baya, Mwenyezi Mungu amrudishie jicho lake baya. Kila anayetaka kutufanyia mikakati mibaya, Mwenyezi Mungu ampindulie mbali. Tukasema hapana jamani, watu wote wamefurahi kasoro Sheikh wa mtaa tu. Tukasema hata Sheikh wa mtaa njoo, tunataka nawe ufurahi. Akasema vipi? Tukamwambia ulipotuandalia tutalala leo kama chumu. Kapiga takbiri, mashallah, akafurahi sana. Nawashukuru sana ndugu zangu, kina mama, kina baba, watoto, viongozi mbalimbali, mashekhe, pa kiongozi wa serikali ya mtaa, upande wa serikali naye tunaye, kaja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vibali vyote wametupa, tunawashukuru kwa hilo, na tunawaombea Mwenyezi Mungu viongozi wote wa Kiislamu, viongozi wote wa kidini na viongozi wote wa kiserikali. Mwenyezi Mungu awape afya njema na awawezeshe na awajalie wawe na hekima na busara katika uongozi wao. Hatimaye mkoa wetu wa Kagera, nchi yetu ya Tanzania iwe na baraka tele na iwe na amani na utulivu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala mkusanyiko wetu huu aujalie kuwa ni mkusanyiko wa kheri na baraka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie malaika kutoka kwake, watulinde, watuchunge, watupe baraka zote na utulivu wote na kheri zote. Ewe Mwenyezi Mungu, kama katika sisi kuna mtu ana matatizo, ana shida, hakuna wa kutatua isipokuwa wewe. Tatua shida zetu ya Rabbi, tatua shida zetu, tukidhie haja zetu ya Rabbi. Kila ambaye ni mgonjwa mpe afya njema. Wewe ndio daktari wa madaktari, hakuna kinachokushinda ya Rabbi. Wape wazee wetu afya njema, wape dada zetu afya njema, wape kaka zetu afya njema, watoto wetu, Watanzania wenzetu, serikali yetu ya Rabbi, tuteremshie mvua zenye kheri na baraka. Ya Rabbi, ijalie nchi yetu iwe nchi ya kheri na baraka. Ya Rabbi, nchi yetu ijaliwe iwe nchi ya maelewano na masikilizano. Ijalie iwe nchi ya amani na baraka. Ilinde Tanzania yetu, walinde Watanzania wote, walinde Waislamu wote, na kila anayetutaka kwa ubaya ya Rabbi mshughulikie haraka kabisa. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.